Mambo vipi popote pale ambapo unaitazama SNS. Karibu sana kwenye interview fulani hivi ya hip hop kubwa kabisa. Niliwahi kuzungumza na Chid Beenz kwenye Chill na Sky, lakini kama ambavyo unafahamu Chill na Sky show fulani hivi tuna chill kidogo, lakini hapa leo mizuka lazima iwe mingi zaidi, au sio? Chidi, inakuaje mwanangu?
Kama kawa, mambo vipi Sky?
Hivi Chidi wago unanuna kweli ndugu yangu? Eh?
Haitokeagi, haitokei.
Eh?
Kununa siwezi, yani sasa nitaongea sana.
Okay.
Yani nitakuwa kwenye pressure, lakini ile kununa eti ninune haiwezekani.
Okay.
Na kuwa bora niongee.
Oh yeah.
Bora niongee. Na sasa unaonijua mfano my mom nani anajua mwacha ongee. Yani usitumbukize pale katikati chochote, yani ukubie kwamba mimi lakini hivi inakuwa na panic zaidi.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo ananijua anajua mwache ongee, mwache ongee.
Okay. Oh.
Kwa hiyo yeye anasikiliza, yani anakuwa attention. Napenda na kwa spendi, lakini bora itokee nikiwa naongea nione una concentrate na mimi.
Yeah, yeah. Okay.
Alafu basi ujibu, lakini tu mwisho, okay, samahani. Na pale ni kweli najua nikosea. Samahani kweli, samahani sana. Na kuja down mwenyewe. Nikishasikia neno samahani mimi au sorry.
Oh.
Whoever anajua, na nashindwa kuendelea.
Okay. Yeah, it's powerful by the way.
Nashindwa kuendelea.
Unapomwambia mtu samahani. I mean, sasa unaendelea nini tena kwa sababu ushaambiwa samahani. Well, that's powerful. Mambo vipi lakini?
Alhamdulillah.
Yeah, naona. Tutaongea mengi zaidi kuhusiana na transformation ya hivi karibuni. Kwanza nikupongeze kwa kazi mpya Blood.
Yeah.
Nimekuambia nimeangalia mara nyingi sana kwa sababu wewe mwenyewe umepatia kwamba ndio touch zangu na miss sana kwenye hip hop yetu hapa nyumbani, beat kama hivi, sijui watu wanaogopa, sijui ni kitu gani, kukaza ama kitu gani.
Sawa sawa. Kabisa.
Kwa hiyo mimi nafurahi kuona kwamba Chidi hauogopi kukaa kwenye reli yako ile ile.
Kabisa.
I mean, kwa nini unakuwa na confidence hivyo kuendelea kuwa Chidi yule yule ambaye ni wa kukaza?
Kabisa. Naona hamna sasa mziki huo.
Yeah, kabisa, trust me.
Naona yani hata ambao nilikuwa nategemea watafanya hivyo, naona pia nao wanajaribu kuchanganya kidogo.
Yeah. Yeah.
Yeah, lakini sasa mimi bora nichanganye kabisa.
Mm.
Niimbe ngoma kama vile na Mzee Yusuf ile mashallah, niamue kabisa kwamba mara nyingine najiuliza, unajua.
Oh yeah. Okay. Yeah.
Lakini nikisema nije nifanye kitu ambacho mimi ndo watu wanajua identity yangu, nasema ngoja nifanye vile ambavyo watu wanajua level hii Chidi hamna mtu. Unajua yale maneno ya Chidi hakuna kama wewe kaka.
Oh, yeah.
Kaka wewe hakuna kama level zako nyingine, cha Chidi huko mbele. Sasa naona ngoja nifanye hivyo hicho kitu ambacho watu wanajuaga kwamba hiyo ni Chidi, hamnaga mtu mwingine. Kwa hiyo naifanye extra.
Yeah.
Yaani ndio kwa watu wameikubali kuanzia jana kurudi nyuma, leo nataka nifanye extra.
Mm.
Yaani kama ni punch nizidishe, kama ni line nizidishe. Hivyo napenda kuwa hivyo.
Okay. Kwenye Blood naona kabisa kwa flow unazotupia na style unazofanya, namuona Chidi mbabe sana humu kwa sababu umeshusha pitch pia. Kwa sababu ukishusha pitch unakuwa una bass, au sio? Na mimi naona kama vile ulikuwa unawakilisha kupitia delivery hiyo, unawakilisha Chidi King Falme, like this is my place na nini. Ndivyo hivyo ambavyo ulikuwa unataka ku deliver.
Yeah, ni hivyo nitaka kudeliver, na pia nilikuwa nataka kuonesha michezo. Unajua hakuna michezo, unajua hakuna michezo, watu hawachezei.
Oh. Kwani ku rhyme, eh?
Yaani mtu anatoka tu sema nasema tapati kapa tapete tapete, yani unajua yeah, yani BIG, unajua yani Big Papa, unajua ndio maana nimetaja mule, yani hakuna michezo, hakuna buzz, hakuna watu kuficha maneno, hakuna, yani hamna ile sayansi.
Yeah, kabisa. Yeah. Verse ina sound moja vile vile mwanzo mwisho. Yeah. Oh, sure, sure. Eh. Oh yeah. Sawa sawa.
Hamna. Sasa nikasema anyway, ngoja mimi nioneshe kwamba hivi vitu hivi navifanyaga, nyinyi mnaongeaga mno, nyinyi hamwe, yani
Chidi, kuna website inaitwa Rap Genius. Ni maarufu sana Marekani kwa kuandika mistari ya lyrics, sio? Kuna baadhi ya nyimbo ambazo inabidi uende Rap Genius ili uweze kuiona mashairi, lakini wao wanachokifanya wanakueleza maana pia. Sasa trust me, ninatamani sana Blood pia tuweze kuipasua kama postmortem tunavyofanyaga, kujua mtu amekufa kwa kitu gani. Kwa sababu Blood, trust me, nimeisikiliza mara nyingi sana, lakini bado Yani bado kuna vitu natakiwa nielewe, yani nielewe.
Kila line karibia kila line mule ina maana zaidi, lakini unakuta watu wengine wanakwambia, "Ah, Chidi bwana, maneno haeleweki."
Ngumu, yani ni ngumu yani. Yeah.
Unajua haeleweki vipi?
Hapana.
Yani if ushawahi kunielewa, ina maana sasa hivi nimebadilisha lugha ama yani keep on Big Papa 'cause I ain't ready to die yet. Tano nyota saba dogs, this is the direct.
Okay.
Keep on Big Papa.
Yeah.
Big Papa 'cause I ain't ready to die yet.
Yeah.
Big Papa album yake inaitwa Ready to Die. So mimi kwa sababu nipo, I ain't ready to die yet.
Unaona sasa.
Bado siko tayari kufa.
Okay. Uh-huh.
Tano nyota saba, tatu yangu mimi imechora namba 5, imechora namba 7.
Yeah. Mhm.
Dog, DAWG, dog ya msela.
Yeah. Yeah.
This is na direct. Na upande huu ndo naelekea.
Uh-huh.
Renegade, roho yangu ipo kwangu ndani. Unahisi niko serious au na act? Kwa hiyo roho yangu iko ndani.
Yeah.
Renegade, nakumbuka mtu mmoja kuitwa Lorenzo Lamas, Rino Reigns. Zamani kuna kipindi fulani ITV zile, kama na gun na pikipiki hivi, ana manywele hivi, eh.
Oh yeah. Yeah. Kabisa. Yeah.
Renegade, umeona? Sasa roho yangu ipo ndani kwangu. Wewe unahisi mimi niko serious au na act? I'm so complex. Sani classic.
Mm.
Sani ni gazeti la Sani.
Oh yeah.
Ile ni classic lile gazeti, eh?
Kabisa. Yeah, absolutely.
Unasoma, una fly, una smile flesh. Yani unavyosoma una smile flesh.
Uh-huh.
Eh? Si ndio?
Yeah.
Yani iko rahisi lakini watu hawajazoea kutaka kuingia deep yani. Man. Yani si unanielewa?
Okay. Na I wish uendelee.
Ring ring call, ring ring call inajaza plate.
Mhm.
Ring ring call yani simu ndio ndio inajaza plate.
Mm.
Yeah, yin yang
Oh, ukipigiwa simu manake hela hiyo imeingia meza, watu wanakula, sio?
Blame kwenye alcohol, yin yang hapa simama state game kama ping pong. Yani blame kwenye alcohol, unakumbuka ile oh, like blame kwenye alcohol.
Oh, yeah.
Yeah, blame kwenye alcohol, si ndio? Yani game kama ping pong, ping pong ni game fulani.
Ile kama kameza kama hiki. Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo ni watu hawataki kutaka kujua, okay, hii ni style ya mziki ambayo mnasema mnapenda.
Yeah, sure.
Oh, by the way, marehemu sio kina Sean Price, Common Sense, Talib Kweli, ama mnataka Lil Wayne, 21 Savage.
Mm. Okay. Mm.
Sio, unaelewa?
Yeah.
Usiniambie Snoop. Snoop tayari ni entertainer. Ana side yake anakuaga huko.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo ni ndio maana unataka nani? Unataka kusikia kila kitu? Unataka Wiz Khalifa, Black and Yellow, Black and Yellow, ama unataka Lupe Fiasco?
Yeah, yeah.
Unasikia, unanielewa?
Alupi hatari.
Kwa hiyo sina usongo sana, labda nina bandage. Sina usongo, labda nina bandage.
Mhm. Yeah.
Kwa hiyo inawezekana umeona nimeumia, lakini nina bandage tu. Naishi kujibeba kaa kwenye garage. Naishi kujibeba kaa kwenye garage. Kaa ni gari kwenye garage.
Yeah. Mhm.
Lot sana, soma sana kwenye my page. Lot sana ni wale katuni wale Weed Pico wale katuni Weed Pico wanakimbia.
Oh yeah, watoto wangu wanapenda sana hiyo.
Lot sana, soma sana kwenye my page.
Yeah. Mm.
Page ni mambo yao, si ndio?
Yeah.
Jina langu kichwa vipi utadiverge? Yani mimi jina langu ndo kichwa changu. Nikienda club mtu wa security, Benz vipi? Fresh kwa ngapi? Wawili. Kwa hiyo wewe jina langu mimi huwezi kulitumia. Mimi tayari jina langu mimi ndo naingia yani kwenye show, club, wapi bar, ni kama na Chidi vipi?
Yeah, kabisa kabisa. Hamna Chidi mwingine.
Kwa chukua mbili bwana.
Yeah.
Kwa jina langu ndo hichi kichwa changu mimi. Haiwezekani wewe ukakitoa hichi ukawa nacho hiki.
Yeah.
Sielewa. Kwa hiyo una ndio hivyo. All over the world sauti inapaa juu, unajua kila kitu times 2. Kuna watu wa kila kitu anahisi anajua.
Mhm.
Kuna kitu fulani, najua mimi sijui, mimi najua hiyo. Basi okay sawa, unapenda kujua, unajua mara mbili babu. Then faida ni nini?
Okay.
Ukitaka kujua babu, unajua sana, unajua mara mbili.
Mm.
Alafu then what? Then chorus. Yeah.
Okay.
Blood in chain, blood in vein, black color, saka dala kwenye train, saka dala, saka hela kwenye train, kwenye mstari.
Mm. Oh yeah.
Sina noma noma, nina maintain. Unataka sifa, mimi nina sifa kwenye brain. Kwa hiyo wewe unataka sifa, mimi nataka sifa kwenye akili yangu kwa ninachokifanya.
Mm.
Ice Cube Payday. Ice Cube Payday ni Ice Cube Friday. Ice Cube alifanya Friday.
Payday yake unahisi ilikuwaje siku ile ya payday? Ice Cube alikuwa very happy kwa sababu si ndo alilipwa.
Lazima itakuwa nene sana.
Kwa hiyo Ice Cube payday leo alivyojisikia yani.
Yeah. I say.
Si kwamba alienda kulipwa ile kila weekend, kila weekdays tunazipuliza JJ, but you know.
Yeah. Okay.
Speaking about the hip hop is missing na kuongelea kwamba hip hop imemisiwa.
Yeah.
I'm here, dog, dog and clock still ticking. Na star bado inaendelea representing Big Big Papa RP, but nigga who shot ya? Who shot ya ni ngoma ya Big Papa, si ndio? Wanamwimbia Tupac baada ya kupigwa shatani.
Ndio ileta shida ile. Yeah.
Sio shida. Maneno yanazunguka beef huwa beat huwa sizioi beat na zibaka na hakuna matata, namba zina change kakiraka kibaka namkimbiza tena faster. Kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Benja nyumba Ilala, brother yetu mmoja alikuwa anamkimbiza mwizi kimya kimya, alikuwa peke yake hapo, unajua mjinga mjinga, afu jana nimechukuliwa kaptula yangu naye chizi sijui, yani kimya kimya, benki jamaa anza kuita mwizi, yeye akaona jamaa anakimbiza kama saa 3 akaanza kulegea kwamba bwana mimi mwizi, jamaa anza complain wewe.
Kimya kimya. Anaomba msaada mwenyewe sasa.
You see, kwa hiyo kibaka namkimbiza changu changu chako changu pia.
Okay.
Kawaida inakuwa ni changu chako changu changu chako chako, si changu changu chako chako changu. Ah ah, mimi ni changu changu chako changu pia.
Oh.
Sio tena changu changu chako chako. Ah ah, ni changu changu na chako changu pia. Nipo kiwanjani bado unachungulia, yani mimi tayari I'm doing it, we bado unataka kuingia.
Yeah.
Maneno ninayo, umbea kama ayo, Sudi sio logo sio Togo Adebayo. Yani Sudi ni ile kipindi chao cha kina Sudi, yeah.
So the Brown, yeah. Oh yeah.
Maneno ninayo, umbea kama hayo, umbea kama hayo, hayo maumbea, lakini hiyo ina sound kama Millard.
Yeah, kabisa. Mimi mwenyewe nilidhani hivyo.
Millard umbea kwake sasa siongelee kama ni mbea, naongelea the way anasambaza vitu, na ile nimeshika kama ni umbea.
Yeah. Okay.
Wakati huo umbea kama hayo, Sudi sio logo sio Togo Adebayo, sio Sudi sio logo sio Togo, sio logo na sio Togo. Togo ni nchi ambayo Adebayo inatoka.
Anatokea. Wow.
Chris Cross as Mr. Big Boss Club huku kwenye high note, yani huku ngoma vitu vinaenda kwenye high note. Dry weed kitu nina kinyongea noti. Dry weed ni kitu nina kinyongea noti, yani una bonge la noti la 10,000 afu unanyongea maswala yani, lakini si kama nafanya, namaanisha feeling niliyokuwa nayo, niko katika dry weed kitu na kinyongea noti.
Oh, yeah. Okay.
Yeah, naogelea mtoni yani bila kote. Naogelea mtoni bila koti ni tendo la kijana kama Sky na kuingia kwa binti bila kuvaa mfuko. Ndio kuogelea mtoni. Lakini pia ni kuogelea mtoni, yani namaanisha mtoni yani bila koti, kwa sababu mara nyingi watu wakiingia mtoni hawatakagi koti.
Okay.
Na vile vile huwezi kuoga mtoni na koti. Naogelea mtoni yani bila koti.
Lazima uvue nguo uoge. Yeah.
Lakini hapo hapo ni kwamba ni jikinge na ukimwi, kwamba usitembee bila kondom, yani usioge, usinaingilia bila koti.
Yeah.
Bila koti maana huna kondom. Umeelewa sijui?
Yeah.
Sasa sijui nikombeje sana.
I say, yani
Ndio maana kwamba iko very simple na bado kila line ina maana zaidi ya 9, 8, 10.
sasa huo uandishi ambao kwa nini unaona sasa hapa unanifungua na hisi kabisa, pamoja na ningesikiliza hata mara 10 ingekuwa ngumu kudecode hiyo mistari. Inawadhihirisha namna ambavyo Chidi bado unatumia sayansi katika uandishi wako, kitu ambacho na kimis. Kuna watu wanapiga punchline, lakini punchline fulani ambazo ni za kawaida. Uzuri wako ni kwamba punchline lakini pia ina flow na kama unavyosema unachezea maneno.
Ina maana zaidi ya 9.
Absolutely. Unaona?
Ingia deep.
Yeah. Lakini pia nadhani ni kutokana na wewe knowledge ulionayo na kufuatilia mambo kwa upana.
Unajua kuna maneno mfano Faridi anafanya.
Yeah. Okay.
Labda sikio likifanya hivyo huwezi kupata hivi, si mchele ukifanya hivi. Okay, napenda vile.
I think kwa sababu pia naye anasoma soma vitu vingi vingi, sio?
Lakini ni laini fulani ukiwa mpenzi wa masinema manini manini, basi unaweza ukajaza albamu sema nyingi.
Yeah. Absolutely.
Sio unanielewa?
Unakuwa na vitu vingi sana.
Hizo ni maneno fulani, sijui jua haliwezi jua, ni maneno, lakini yeye anaweza jinsi ya kuyatengeneza.
Aha.
Umeelewa sijui?
Yeah.
Sasa unakuta hawa kizazi kingine hawa madogo nao pia nao siku hizi wanakuwa design hizo na wao wanafuata upande ule.
Aha.
Bora mimi nifanye huku ambako unajua kunifuata manake unaongea ujinga na uongo na kitu ambacho kielewi.
Yeah.
Yaani ukisema mimi najaribu kuongea kama Chidi, hujui naongea nini, utaongeaje kama mimi? Kwa hiyo ni deep na Nafanya hivyo siku hizi mara nyingi kwa sababu nasema sasa nikisema niimbe haya nitakukata funua, nitakupiga kofi kwenye kisogo, yani inakuwa yeah, kwa sababu lazima kuwa kuna young killer afu kuna big killer.
Eh.
Umeona? Kwa hiyo yeah, kwa hiyo najikuta yani nataka tu wale watu wanaotaka sasa muziki walio miss, kuna watu fulani wamemiss. Imagine, unajua hii ngoma nilitamani kuomba watu wanisaidie kupost, kushare wasanii na kadhalika.
Oh. Yeah, imekuwaje?
Naona inawezekana labda mimi sina uombaji mzuri labda kwa wenzangu.
Okay.
Lakini mtu mwingine anaweza kusema kwamba wewe kwani unapostigi za wenzio? Umeelewa?
Eh.
Don't say that. Nachokisema mimi, artist wasanii wanajua, wananchi mnajisahau tu. Mimi hao wasanii show zao karibia wengi huwa wananiita kipindi ambacho nina hali mbaya ngumu, huwa wananiita.
Okay. Okay.
Mfano kama Wasafi niliitwa, unajua mimi kipindi kile ndo nina taswira mbovu kabisa, lakini nilichaguliwa nikaambiwa mimi ndo nimechaguliwa sura ya mchezo wa ile show ya nafikiri mwaka uliopita.
Yeah.
Mimi nikiwa na ngoma yangu, are you serious? Unataka mpaka nikupigie simu Diamond?
Hapana.
For real?
Yeah.
Sometimes tukiongea vitu visiwekwe tu kwamba why amseme nani? Kwa amseme, no. Basi wananchi vile mnavyosema mnanioneaga huruma sometimes, hiyo nyuma nilikuwa naimba vitu ngoma bila kulipwa bila nini. Mlikuwa mjui mimi saa zingine kuelezea sana siwezi. Ngoja niimbe hizi mabule mnazosema Chidi anaitwa na wenzie wasanii anaimba bure tu. Ili siku nitaanza kutoa ngoma na hisi yule fulani kutokana najua niliimba bure ama alinipigia simu na akaniambia Chidi kaka mimi bwana siwezi kupoza, unajua mimi nitama nitakupoza ni kaka bwana kuna 200 bwana nipe hata 500 labda kaka kuna 200.
Eh.
Sasa ukiona kitu kama hichi, you serious?
Eh.
Unataka mpaka nikupigie ama nikwambie? Sio tena uoneshe first. Blaza akatufurahisha kwenye swala la afya, vile tulikuwa tunasemaga hatutaki kujoin naye mara nyingi, afya yake ilikuwa yuko kiuniuni, nao yuko vizuri sana. Inakuwa artist tu atokee tu pop, aposti tu mapicha picha yangu na posti mengi tu Skyline. Pop. Bwana brother Chidi huyu hapa.
But Chidi ana kitu kipi hapo?
Da, mwangalieni kabla kitu kipya.
Link kwenye bio yake. Yeah.
Mwangalieni kaka yetu Chidi.
Okay.
Anaonesha kwamba matatizo yale yote aliyokuwa nayo na ile taswira aliyokuwa nayo ambayo watu wengi inawezekana mlikuwa mna complain, nao sio, yuko hivi.
Yeah. Yeah, also.
Bravo, mimi nampongeza my brother Chidi.
Yeah, he's back.
Mimi fulani, fulani bin fulani binafsi nampongeza kakaangu kwa hatua aliyofikia.
Kabisa. Okay.
Hana hela bado, lakini hii hatua tunao is good, is okay na afya. Mimi nampongeza. Mnasemaje mashabiki wangu? Huyo Joh Makini.
Yeah, hapo. Okay.
TD huko anasema oh yes, na mimi pia ni rafiki yangu Chidi.
Okay.
Nishafanya show nyingi sana Kinondoni, namuita ama anatokea anaimba bure tu, ananipa support. Na hata mimi kwa kweli ni kipindi kile nilikuwa nikimuita akija Chidi yuko kwenye hali ile, da nilikuwa nasikitika sana. Na unaona picha za nini na no, I'm very happy. Muone Chidi huyu hapa. Ladies and gentlemen, hakuna love kwenye hii bongo yetu.
Hakuna.
Na mashabiki wetu siku hizi wamekuwa sana hii team team, so unajikuta na wengine pia mtandaoni lazima aongee naye ujinga yani. Na wengine anataka kuongea ujinga ili ajibiwe sana, apate hela.
Okay.
Unajua mtandao toka umekuwa na hela, nimekwambia ni kitu cha kijinga sana unajua. Ni sasa tu msanii akiamka asubuhi ana kitu aende barabarani. Kwa hiyo si yani si watu watamuongelea sana, wataposti ni mapene.
Okay.
Kwa hiyo hakuna love. Na kitu ambacho mimi nakisema, bwana nishafanya show za bure Skyna.
Eh.
Bwana sikiliza bwana, nimefanya show za bure Skyna.
Eh.
Nimefanya show za bure Skyna. Haki ya Mungu nimefanya show za bure. Nao tena nimechoka sile na ya kusema majina.
Enough is enough.
Yaani zamani kidogo pia nilikuwa na uchungu wa stress nyingi.
Oh yeah. Yeah.
Ambache ilikuwa hakuna kuliko baba baba baba. Nao siko, yani najaribu kusema nimefanya show nyingi za wasanii wengi.
Okay. Yeah. Uh-huh.
Sidhani kama ilikuwa inahitajika mimi mpaka nimuombe Alikiba ambaye ana do you remember nilipokwenda so far away, ana sijui na nini na nini na nini na Chidi Beenz.
Yeah. Bonge ya ngoma. Yeah. Mm.
Time ambayo hali una mimi nilichangia katika watu unaotaka uwe nazo.
Mm.
Time ambayo nasibu una, mimi nilikuwepo katika, sija kusaidia sana, siwezi kukunanga nianze nimekusaidia kila kitu wewe, hapana. Umeelewa? Ila time huna katika watu waliokuwa wanataka sema Mungu na huyu apate, mimi nilikuwepo.
Yeah.
Sio, umeelewa?
Kabisa.
Mwasiti nani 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 nani. Yaani mimi mtaona na complain, si complain, sihitaji shilingi bwana. Kwa sababu iliwezekana niko nahitaji shilingi, mkasema Chidi shilingi. Nao sihitaji shilingi. Nao unachohitaji? Yo, please, baka niseme naomba nisaidie, nitumie, naomba share. Ah, come on. Duli, my brother Dully Sykes. Kanipigia Duli.
Okay.
Wewe vipi hii video link kwa wapi asubuhi saa 12?
Link kwa pili, niambia link Duli, unajua. Akambia sasa hivi bwana tafuta. Niambia Omari nitumie link, nikamtumia Duli.
Okay.
You know what I mean?
Yeah.
Mbona sijamuambia.
Hujamwambia. Yeye mwenyewe akakupigia.
Sijamuomba. Nani anataka kuniambia nini? Oh, wewe unapostiki za wenzio. Mimi mitandao yenyewe si mmetoka kunisema juzi nilikuwa sina.
Kweli.
Jamani, si angalia Waswahili, just kind of people talk shit without no reason.
Kweli, kweli. Yeah.
Mjuzi tu mmesema ndo na mitandao, nao ndo nahangaika hangaika nayo. Mpaka sasa hivi watu wamefungua vitu account kibao. Mpaka sasa hivi wamefungua watu vitu kibao. Unasikia si nani nani ameshikilia account ya Chidi, nani ameshikilia account ya Chidi, nani ameshikilia Chidi, right? Mwingine ana claim si nyimbo fulani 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 za Chidi. So even kuna problem nafikiri kwa MX.
Yeah.
Mtu wangu na complain bwana, MX ni kama na nyimbo kadhaa.
Yeah.
Naambia mami, hiyo time na sign mami kataba, si nilikuwa kweli akili haikuwa sawa vile. Lakini mdogo kama MX ninavyomjua mimi, katoka Morogoro kaja Dar es Salaam, kafikia Ilala la Familia na kina Dito Koba nani pale magorofani kula ugali na nyama na nini. Serious, aliwahi kuchukua kadhaa, then baadaye mimi mpaka MX tuanze tuongeane naye mpaka aanze kujulikanika sasa na yeye. Unajijua wewe hujawahi kurekodi muziki, hujawahi kuandika, hujawahi kuchana, hujawahi hujui tabu zozote tumepata. Unajua Sky na sisi tumepata tabu, mshikaji wangu.
Absolutely.
Naomba niseme leo, mtu yoyote yule ana mali yangu, ana muziki wangu, kaugeuza sijui huu kwa sababu anajua kuchezea, sijui kubadilisha ngoma hii iwe kwenye kampuni yake, simfanye yoyote yule.
Yeah. Yeah.
Anaona maisha nilokuwa nimeishi na ananiona nao najaribu kuwa okay na bado na vitu vyangu na bado naweza kaa kwenye kuclaim sehemu hii muziki ya kwangu wakati nimeimba mimi. Hujui nimetembea kwa mguu, hujui nilikuwa sijakula, hujui nilikuwa nimesijalala, shida gani nilikuwa nazo, nao sina kitu. Still unataka tena unitapeli, still unataka uniibie, still unataka uchokolewe kwenye mitandao, still unataka kuclaim muziki yangu, ulitoa sauti yangu ya kwako wewe. Like serious. Taomba wananchi kwamba please, ni kama nitakutana yeyote, nitahamaki, nitafanya action yoyote, naomba mnisaidie kabisa.
Yeah. Oh yeah. Absolutely. Kwa sababu ni haki yako.
We mziki hujawahi hata kuimba, hata kuandika, ukujua nilikuwa na mudi gani. Mama yangu labda naumwa mabenzi huko, hali mbaya kichizi, wewe kuna claim sijui wimbo wangu mimi na Kailini wako. Unasema si wimbo wangu mimi na Maunda Zorro wako, si wimbo wangu featuring wa zamani wako. Tena miziki ya zamani mimi nataabika kichizi. Unaona kuja uniambia leo si kampuni yetu ilifanyaga nini, ilifanyaga nini, ilifanyaga nini, kampuni gani? Are you serious?
Haiwezekani.
Unaniletea miusho hiyo mimi? Pesa zote zilienda. And now still unaniletea miusho hiyo. Hiyo tamaa gani watu wanayo? Tafuta pesa yako Skyna. Si umeelewa?
Yeah man. Yeah man.
Ile watu wakasema shida na ukichaa wa kutokuangalia vitu vyake vile. Na unajaribu kuongea na huyu na huyu na huyu kuvirudisha. Kwa hiyo hata wewe unacho kirudishe. Nirudishie mwenyewe. Chidi, by the way, unajua kuna hizi na unaona uko alright, okay.
Yeah.
Chukua hizo Chidi bwana, anza maisha. So ni love, hakuna unatengeneza mziki mzuri, mziki mkali ambao uko sawa sawa, ambao uko vizuri, then baada ya hapo unafikiria hii nisipoenda lesi mimi, nisipoenda mbio mimi, hii ngoma inaweza isifanye vizuri. Wakati huo kuna miziki kibao ambayo ya ajabu ya kawaida sana na inapostiwa na inaelia na watu wanaiposti, wenda wazimu wengine ambao wanaona akiposti ile labda kesho ataitwa na kule utawala.
Inalia.
Umeona, unaacha wimbo mzuri kabisa, unaleta sababu kibao. So
Inauma. Chidi, Juma Nature alilalamika juzi kwenye Instagram kuhusiana na kitu kama hiki, support na nini. Yeye anachosema ni kwamba simu hazipokelewi, message hazijibiwi, labda kuna kitu anataka kumwambia na vitu kama hivyo. Wewe vipi, simu zako zinapokelewa?
Mi kwa kweli simu sipo, kwa sababu kwanza utaratibu wa kuongea na watu nilifuta muda mrefu sana. Kabla sijasafiri kusema ngoja nikatafute sehemu ni chill, ni get together, nilivunja kwanza ile ushikaji.
Oh. Oh.
Undugu ushikaji ule nilivunja ule.
Okay.
Nikatoka mimi mwenyewe. Kwa mimi watu sasa hivi siongee nao sana mambo ya simu, simu message sana.
Yeah.
Nikutumia message na kunyoosha jambo.
Okay.
Kwa hiyo inategemea wewe unachukuliaje na unayemhadisia anachukuliaje. Lakini sina simu, simuombi mtu, sina shida na mtu, sina tabu na mtu, sina balaa na mtu, umeelewa?
Okay, okay.
But tunaheshimiana watu wale ambao tuko tunazungumza na kukutana naongea hapa na pale kile kile. Mfano Hussein Machozi. Hussein Machozi yuko kwenye maisha yangu kidogo kwa muda sasa.
Oh.
Ana amestiki pale. Unaona? Mfano nao na video nyingine nimeshoot.
Ngoma yangu ile na Tupac ile Don't Cry.
Ile ambayo nimeona video huko kama kwenye goli la basketball.
Ile goli la basket ni video nyingine. Skyna sasa naomba nitafadhali.
Au nyingine tena?
Tafadhali Skyna. Na video kama 89 999 7 99 29, sawa.
Okay.
Anyway, ile kwenye goli la basket ni video nyingine, nimefanya ngoma Wanene.
Oh.
Ile project yao ya msanii anafanya verse moja moja.
Okay.
Kwa hiyo ni video nyingine kali sana, nimeshoot pembeni.
Hatari.
Mimi ngoma yangu ile nilikuwa nasema na Tupac inaitwa Don't Cry. Ipo YouTube pia. Don't Cry nimeshoot video juzi ndo nimemalizia. Hussein Machozi ndo ngoma. Watu wengi wanaipenda ile ngoma. Hussein Machozi ndo ngoma yake, anasema yani ndo ngoma yake milele itabaki kwa ngoma yake. Kwa hiyo yeye kama yeye anataka kuparticipate sehemu fulani.
Okay, kwa na anavyoweza mwenyewe.
Video tulikuwa tushaimaliza, lakini kwa sababu Hussein kwa simpati hapa kati, unajua yuko Italy.
Yupo town sasa hivi by the way.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa Italy, unajua?
Yes.
Kwa hiyo akaniambia kwamba nakuja mimi. Kwa hivyo bora nije nimalizie zile party zangu nilizoahidi. Umeona yuko pale pale yani.
Yeah.
Imagine mtu alikuwa zake Italy huko.
Sure. Lakini unawana uko nao hapa hapa.
Ni mdogo wangu ambaye kila siku ananiambia brother, mimi mdogo wako nataka nikuoneshe brother, umewasaidia wadogo zako wengi sana. Haki ya Mungu Hussein aliniambia live kwenye simu, ananiambia nashangaa na wengine mpaka sasa hivi ni mieyusho na bado kwenye ma interview unawataja, unawasifia, unaongelea vizuri, brother una roho ya ajabu sana brother Chidi. Kuna wadogo zako sisi tunaojua, kuna wadogo zako ambao hawakutakiwa waache, wewe unaishi maisha hayo. No matter unavuta, unapuliza, unakunywa, unanyonya, unalamba. Yaani kuna wadogo zako the way wewe uliowafanyia hawakutakiwa kujudge chochote, walitakiwa kuzungushia nguo kufunike usiwe uchi.
Yeah.
But sisi tunajua ni mieyusho kwako. Then now unafanya interview na nini, watu wengine unawataja taja kila siku. At least na sense kidogo nani nawataja taja kila siku. Lakini naona hivi unahisi mimi ni crazy, unahisi mimi ni cheesy. Simtajitaji kila siku ama siwatajitaji kila siku, naongea kile kitu ambacho ni kitu. Kwa hiyo kwa Hussein yuko sahihi kabisa, na kweli kasimama na anasaidia sehemu fulani kadhaa, vitu kadhaa anasaidia sana sana, machozi.
Yeah. Okay.
Umeona? Sasa hao wengine kushare ushare, kusikuposti uposti, sifanye nini ufanye, nini ufanye, nini ufanye, tukutana, brother Chidi, vipi brother, vipi brother? Why imekuwa lazima mimi niombe nipostie hii na wewe unasema una love na mimi?
Yeah. Yeah.
Why? Ndio hicho mimi nachokiuliza.
Okay.
Si kwamba eti kuna ujinga. Haya basi tuongee ili sasa tuelewane, right? Kwamba kipindi kile ambacho tuseme kilikuwa kibovu na kigumu sana kwangu, watu wengi walikuwa wanaogopa kushiriki ama kushirikiana na mimi.
Ilikuwa hivyo yani.
Na now
Sasa hivi uko fresh Chidi.
thank you.
Bado.
You see?
Okay.
So unga sio reason. Naomba leo kwako niseme, na nilikuwa nasema, unajua kama unakumbuka, sio reason, ila kuna watu wamechekelea na wameshangilia sababu ya unga kupatikana, so wanaishabihisha na kuimwagilia maji na kuweka mbolea kwa sababu wao wanashinda katika sehemu zao, but hakuna baya anafanya.
Okay. Yeah.
Okay, nani kasaidia? Labda fulani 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 amesaidia Chidi na nani? Hamna. Okay, na record now. Nani anasaidia?
Yeah.
Hakuna.
Okay.
Navaa, natembea, nani anasaidia? Hakuna. Thank, hata nimepata show kadhaa za CCM.
Yeah.
Mashallah, nimepata show kadhaa, lakini bado kuna maneno tena huko. Yes, kuna wasanii wengine bado na maneno. Yaani nimesikitika, nilipata habari kwamba kuna mtu fulani tena kutoka side ambayo mimi ni side yangu.
Oh.
Nimesema siku hizi mambo ya majina jina sina mpango, no anger tena anymore.
Yeah, sure. Yeah, man.
Side zangu kabisa huku katika wadogo zangu mabosi wao, amewaambia viongozi kadhaa, sijui nani na nani, sitaki kuclaim vibaya, Chidi mbona kama anasumbua huku, kwa nini msiachane naye tu, mtu kama anasumbua kama hivi?
Yeah. Oh. Okay.
Brother, kwa wewe na huyo msanii wenu huyo, mna jinsi anavyopata show nyingi na show kibao na show tele na pesa na nini, mimi namwombea heri na dua. Are you serious? Kumbe wewe mmoja kati ya unawaambia watu Chidi huku kwa nini kama anazingua, ana vitu vingi, sijui ana matakwa mengi anahitaji, sijui ana vitu vingi anahitaji, kwa nini msiachane naye tu?
Oh.
Tena wewe mwenyewe unapata hela kupitia huyo, na sasa hivi unaweza kuuza kwako na kuna zingine unataka kwenda kupata kwenye sehemu nyingine, na still unataka Chidi asipate. Ni hela ama ni unaogopa napokuwa around? My baby simple aliniambia, baby, nahisi kuna ndugu zako wana hate wewe kuwepo katika show mbili tatu na wao.
Okay. Oh.
Yeah, so Ikitokea una baya lolote au una chochote kikwazo kimetokea, kitakuwa kikubwa sana. Kuna watu tu uwepo wako hauhitaji still. I don't know why, but hawahitaji. Naona hivyo mpenzi wangu, I think ni kushauri kuwa makini sana huko.
Okay.
If ni pombe usinywe, if ni kuvuta usivute.
Okay.
Chochote kinaweza unahisi kinaweza kukuchanganya akili usifanye, because inawezekana wao wanakusubiri ufanye chochote kile, na wewe tayari ni sura yako ni ukifanya mmoja ni 100. So take care.
Yeah. Be careful.
Kabisa.
Mm.
Yeah, yani mimi mwanamke na mashoga wenzangu tunazungumza, wameniibia kwamba jamaa kuna watu hawataki.
Okay.
Unakumbuka Abi yule kwa Big Brother, yule dada nilikutana naye siku moja club, right?
Yeah. South Africa. Mm-mm.
Amechidi hapa katikati, tulikuwa na hali mbaya sana, tulikuwa watu tuna cry, tunanungunika sana, na bado ulikuwa na maadui vibaya sana, kwa sababu watu wengine tulikuwa tukiona tukiongelea, watu wengine wana ku hate, achana naye, he's a junkie, mvuta unga, hana mpango, achana naye.
Okay.
Still now you're good, you're okay. Still unahisi wale maadui wameondoka ama kama nao wapo kwenye jicho, hii jicho yako mboni.
Mm.
Yule Abby, I swear, I swear Abby, kama now they here kwenye jicho yako.
Yeah. Anakuchana hivyo. Mm. Mm.
Yeah, unajua Kiswahili chake, jicho yako now they hapo, like you flip you die.
Eh. Okay.
Okay, ngambia okay, bye tu, kajikata hiyo sawa.
Mm.
Kwa sababu ulikuwa uko tika tika na uko na maadui. Sasa hivi tunakuona kidogo unajishaua kuzungumza, unahisi wameondoka ama nao ndo hapo kwenye jicho.
Mm.
So
It's like that.
it's like that. Sometimes tunakuja kwenye interview tunaongea kama hivi, unaongea vitu vingi, mtu anasema da jamaa swali moja kaongea maneno majibu 500,000. My man, kesho hutoniona tena hapa na Skyna. Sio umeelewa?
Okay.
Hutoniona kesho na kesho kutwa na kesho kutwa. Kwa hiyo bora nikija leo nikizungumza mbili tatu, najaribu mtu ambaye ametaitiwa kwenye kiberiti.
Yeah. Yeah.
I don't know kama my sister anaweza kuwa nakumbuka kuna kipindi nirekodi ngoma na Kelin, right?
Yeah.
Yeah, alikuwa yani like kama sister na rafiki mkubwa sana, sawa?
Yeah, sure.
Ni mtu mmoja aongei sana, yeah.
Okay.
Lakini sidhani kama naye anakumbuka. Yeah. Aliwahi kuniambia mara mbili mara tatu, ananiambia unajua wewe ni King Kong, but it's like hawa watu wamekuweka kwenye matchbox.
Mm. Oh, umebanwa.
Yeah.
Okay.
Naambia Chidi, so
Tanuka.
tighten up, yani tanuka, then you go.
Yeah.
You're not here, we hapa unatakiwa uende mbali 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 huko. Wapo watu utakuelewa Chidi huko. Kuna sehemu huko siku utafika, kuna watu utakuelewa, utaniambia Chidi.
Okay.
Hao watu utarudi nao nyumbani hapo.
Hiyo kitambo hiyo ilikwambia.
No.
Yeah.
Daily alikuwa ananiambia, you know you King Kong, yeah? But in a matchbox now. They just you.
Ah. Umekusqueeze.
Why?
Unahisi wewe kuwa hivi sasa hivi Chidi umerudi afya, uko sawa na nini, uchangamfu na kila kitu, unahisi kuna baadhi ya watu ambao hawakupenda urudi hivi?
Sio unahisi kuna baadhi ya watu. Watu wapo wengi.
Hawakupenda, walipenda uendelee kuwa hivyo Chidi yule ambaye alikuwa anasikitikiwa.
Thank you. Unajua tunajaribu kutafuta neno sahihi.
Yeah.
Sikia umeongea.
Yeah.
Wapo.
Okay. And why?
Brother, si simple. Simu. Brothers and sisters ambao tunakutana kwenye matamasha na show na nini na nini.
Mm.
Nilikuwa nategemea, nimekwambia jambo kama hilo.
Yeah.
Yaani atokee Vanessa.
Yeah.
Kwa mfano ni show yao ile na Jux, right?
Yeah.
Mimi sijui mambo yao. Atokee Vanessa hapa mfano. Hey my brother, nice, tuko tukionana kakaangu, nakwambia Chidi na mimi natabika nalia naumia sana Chidi, ile hali yako hii mimi niko nakwambia sipendi. Wow, now you here na hii si step ya kwanza thing. Tuko pamoja, tutasaidiana na umpum mambo yao mitandao huko. Ndio mimi sinaga mpango nako huko Skyna.
Yeah. Okay.
Jux.
Mm.
Show tuko naye.
Nilikuwepo, nilikuona.
Kunilipa.
Yeah. Will show love.
Ikaleta problem ile, ikaleta problem ile maneno ikawa anamuonea, anamuonea, anamuonea kule. Of course mimi nitaonekana namuonea Jux, right?
Okay.
Lakini tukaibaki tukaweka sawa, tukutana Wasafi pale, tuweka sawa mimi na Jux na mdogo wangu, tuweka sawa.
Ah. Yeah.
Jux.
Mm.
Brother, nakumbuka ile show tunafanya pale ile uliua, lakini brother nikwambia brother bwana badilisha bwana nini. Ndio makini.
Yeah.
Siku ile ile ya Jux nakumbuka the street kitu straight ili akumbuke.
Yeah.
Nimetoka stage, Joh Makini kanikuta pale kuna Jux. Yeye ndo wa kwanza ananiambia Chuma, da mwanangu, muona mwanangu Chuma. Unajua Chuma, Chuma unataka nini tena? Unataka uone nini tena Chuma? Mimi nakumbuka Joe kwenye pale backstage.
Oh yeah.
Chuma unataka kuona nini tena? Umeona Chuma mwanangu unavyokinukisha Chuma, unataka kuona nini tena? Ulimwengu wako Chuma. Inatakiwa sasa yes Chuma, naona sasa umetusikiliza kaka zako na wadogo zako na washikaji zako na ndugu zako.
Yeah.
Nao kidogo unamuonekana ndio tukakufuata tukaenda wote mjini. Nice. Step ya kwanza hiyo. Keep it up.
Okay.
Si uongo.
Yeah.
Naongelea watu ambao nimefanya nao shughuli.
Hiyo huipati hiyo kabisa yani.
Yaani au umewahi kuiona?
Nasema labda hata mazungumzo private.
Simu ndo hatari kabisa.
Huipati.
Mimi simu yangu kwa mfano hapa mimi sijazima simu.
Oh yeah.
Simu yangu hapa sijazima.
Yeah.
Hamna.
Haijaita hapo.
Umeona hivi inavyokuwa? Ikiita mama, ikiita Omai, ikiita P kama hivi, ikiita mama.
Okay. Chidi, unajua mimi nahisi nini? Nahisi kwamba unaonekana uko very strong na watu wanahisi kama you don't need that, hauhitaji hiyo.
They're scared, brother.
But labda watu wanafikiri hivyo. They're scared.
Yeah, they're scared, brother. They're scared. They're scared.
Wanaogopa nini?
Wanaogopa.
Eh?
Yeah. Wanaogopa. Akatoto aka kipaji. Aka katoto kanapendwa hatari. Aka katoto kuachana sisi tunaofanya muziki katika maisha yako kutafuta pesa na familia. Aka katoto kaweka na hela, kana hela, kana balaa. Akana kitu wewe kipe ndala, kitapanda ndala, kitapanda stage, kitapanda watu watafanya uwa. Hawajui katoto akana hela, kamekuja na mguu. Hivi naweza niongee straight.
Eh.
Unajua mimi nilikuwa natembea kwa mguu kila mahali nilipokuwa nakwenda, unajua hiyo sky?
Ah.
Na wasanii wanajua.
Okay.
Kila mahali nilipokuwa nakwenda. Siku moja niko pale kwa Max of City Fidi ya Tanzania, niko mimi na Saidi Sidenga Fidi ya Tanzania.
Kwa mguu.
Hivi benga ile unapotokeaga ile kwenye matukio unapigiwaga simu ile au unaibuka tu. Watu wakacheka wale vijana.
Alikwambia hivyo Fidi.
Nikamwambia mnacheka eh, nikamwambia yeah, safi utani mzuri. Nikamwambia sasa unahisi ningekuwa sitokei huko na unajua mimi kuna vitu navihitaji kama mimi na sky kwa mama ningevipataje?
Eh. Yeah. Yeah. Yeah.
Ni sawa sawa na nyingine pia nilifanya show pale next door.
Eh.
Show fulani hivi kubwa ilikuwa nzuri, right?
Okay.
Alafu nilipotoka nilitunzwa hela nyingi, nakumbuka siku ile, kumbuka Sepetu ya yani nisaidia namba yote ni hesabu hii hela tu kwa watu wako mama, unajua.
Eh. Eh.
Yaani kuhesabia mimi brother, tukuhesabia.
Eh.
Ikawa hela fulani watu wakamwambia sasa hii shika, hii nenda nayo chini.
Eh. Eh.
Sawa? Nikamwambia sawa. Kumbe watu ambao muda ule wametoka mimi chini, baada kama 20 minutes watu waliniona nikiwa mitaa kina Jokate Mwegelo pale ambako DSTV hapa, ambao kina bibie hapa katikati unapandisha leaders makaburini au vipi bwana, kwa huku THT, right?
Eh. Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Sure.
Watu wasema waliniona area hii sasa, ushanielewa, kwa kina Jokate DSTV hii barabara napasua hapa kati napandisha leaders. Tidi ndo aliniambia yeye kwamba bwana watu wadai wamekuona mita ile ambayo kwa vyovyote mita ile unajua hapa kulivyokaa kina Jokate na DSTV hamna kituo kwa usiku, hamna kituo, hamna nini, wala bodaboda wala bajaji.
Kwa mguu unapiga jaramba mzee. Eh.
Kwa hiyo watu wadai ulikuwa una sprint.
Eh.
Umeona bwana? Nikamwambia kweli. Alafu sasa mimi anatoka kwenye gari. Mimi ananiambia Tidi kawaida, lakini mimi namjibu na mimi kawaida, tunaambia niko na sprint kwani? Sijui mada nini, ananiambia watu wanadai si ulikuwa umetunzwa lakini ni mzigo fulani mnene, umeona?
Eh.
Nikamwambia niko nimetunzwa lakini ni sprint. Ananiambia ndo hapo watu wanaona kwamba mapeni mbona ulikuwa nayo. Nikamwambia oh, nikamwambia sasa mimi always ninapotoka ninapoenda natembea kwa mguu. Siku ile pale nimetunzwa hela nyingi sawa. Kwa hiyo watu walitaka nikitoka pale ndo nikachukue bajaji au bodaboda au taxi ili watu waone.
Eh. Au Uber.
Kwa hiyo kumbe Chidi anapotembea kwa mguu anakuwa ni hana hela. Bwana jamaa alicheka. Bwana Tidi alicheka namba. Alicheka namba. Akamwambia jamaa akili yako wewe kichaa. Nikamwambia niko kweli na mzigo kutosha.
Eh.
Lakini vile nilipotoka kwenye show, the way inatembea kuna vitu unajua nilikuwa saa nyingine ndio kwenye show ni watu si ile kushangiliwa nini.
Yeah.
Kuna muziki fulani nimewahi kusikia wa Fidi.
Okay.
Kama kuna sehemu anaongelea sijui kushangiliwa ile si kitu, unajiona Tupac sijui Farida sikuongope mtu bwana.
Eh.
Ukifanya show hujashangiliwa wewe huwezi sikia msanii.
Absolutely.
Tunafanya show tushangiliwe.
Yeah, man.
Diamond nakumbuka show fulani Diamond Arusha, tamasha la radio nini kubwa.
Eh. Mm.
Mimi ndo naingia, yeye kasha perform.
Eh.
Mimi naingia mlangoni, alikuja mimi kama mimi tena Jaguar Kenya, right?
Uh-huh. Mm.
Nafikiri na professor Ndio tumeingia tunasubiri kuperform, kina Diamond washaimba wao. Sema kuja brother, show yangu umeiona? Nikamwambia ndio nilikuwa naingia wakati huo una perform, mimi naingia, nimeona fresh sana. Lakini haifai show fulani watu wakuwa wanashangilia ile show. Lakini alikuwa anapiga kila ngoma na dance na cheza na luka, wanajipanga hivyo wanapojipanga, siku bebana kubetukaje fresh. Ngambia nilikuwa naingia kali sana, safi sana. Afu na uchuo naendelea na stories zingine.
Okay.
Anazunguka Nasib. Hiyo pia kuna kitu napenda kutoka Nasib.
Yeah.
Anazunguka na kuja tena brother, show yangu uliona wakati uliona show yangu?
Anakuuliza mara nyingine tena.
Kasahau, ngambia niona show na anachuchuma kachuma chini.
Okay.
Kachuma show yangu pale kwenye piga. Haki ya Mungu hiyo unachokwambia Sky unajua.
Yeah.
Akambia nikagundua amesahau. Ngambia nilikuwa naingia nimeiona kali sana.
Okay.
Numa basi karudia nyuma akaja 3 time. I swear.
Anakuuliza vile vile.
Nachuma show yangu umeiona. Nikamwambia sikiliza nikwambie Nasib. Kama show sio lazima ushangiliwe ipigwe makelele yale. Lakini ukiona unapiga show inaenda vizuri tu na vile ulivyopanga unapanga, ulipanga uruke, umeruke sarakasi, ufikie kucha, umefikia kucha, ulipanga ufungue jicho sio katika umefanya. Na watu walikuwa wanakuangalia hawazomei, hawaoneshi wanaboreka nini. Hiyo ni show Nasib. Chukua hiyo.
Yeah.
Umeelewa? Lakini kushangiliwa, yes, ndio unasikia amefunika kwa sababu ya kushangiliwa. Sio, umeelewa? So nilisikia point kama hiyo kwa Farid sehemu fulani, kushangiliwa hawajaona Tupac. Lazima ujione Tupac ndio kushangiliwa kunahitajika. So umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo kikubwa ni afya zetu ziko sawa. Kikubwa tunaendelea kuwa sawa taratibu taratibu. Na sio kila siku mimi nasema sio kila neno lazima ulichukue uliweke kwenye negative side.
Okay.
Neno lingine chukua uweke kwenye positive side. Mara nyingi kwenye kichwa chako 100% waza positive, kidogo ndo uwaze negative. Mtu akikwambia bwana kuna mchongo fulani, waza ujamaa na mchongo kweli. Mtu akikwambia bwana kuna dili tukifanya, waza tumkifanya mtafanikiwa kweli. Sio uwe unakia kitu na waza negative. Kwa mtu akikwambia kuna biashara fulani, waza biashara gani huyu anataka kunidhulumu. Sio mtu akija kwa bwana kuna mchongo fulani, mchongo nipe wewe mchongo, utopata kitu.
Unafikiria mabaya tu. Yeah.
Enga inatubana saa nyingine.
Okay.
Ndio maana nimekwambia sometimes watu wanasema jamaa ukimuuliza swali moja ajibu majibu 500,000. No, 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 ni kwamba unataka tufanyeje? Unataka nisubiri Sky na niulize maswali mengi nijibu kifupi kifupi, au niongee?
Yeah. Oh, yeah. Yeah, but by the way, interview na hiyo mi waspendi inaboa.
Ama niongee nikupe details wewe unaangalia na kusikiliza.
Yeah. Sure. Yeah.
Ungamue kwa mara moja. Chota katika 500 yangu nibakishie 300, 200 chukua yakague, chota 100, sema ya 100 haya ya msingi ngoja niangalie nisikilize.
Yeah. Okay. Ambayo sio achana nayo.
Chukulia 100 tena 400 yote katika 500, chukulia 400 yote nimeongea upuuzi, utumbo tu.
Yeah.
Chidi kaongea ujinga tu.
Okay.
Anaongea sana, Chidi anaongea sana, anaongea ujinga. Chukulia 400 katika 500 100.
Okay.
Chukua 100 chungulia babu.
Okay.
Kuna nini kimeongelewa, umeelewa?
Chidi, Fidi alikuwa mwanao sana. Kuna vitu viwili umeongea hapa.
Bado mwanangu.
Okay, mkoje sasa hivi? Nataka kujua.
Mwana hatujawasiliana muda mrefu, hatujakutana muda mrefu, lakini mwana.
Mwanao. Okay.
Mimi yani Skyna sijawahi kuwa na adui msanii. Sijui nani ambaye labda yuko alipokaa yeye na demu wake au na ndugu yake anasema mimi adui yake. Sijawahi kuwa na adui. Sijawahi kuwa. Sijawahi kuwa.
Okay.
Kusaidiana tumesaidiana.
Yeah.
Mimi nimewahi kumsaidia Farid vingi.
Okay.
Na Farid amewahi kunisaidia pia.
Okay.
Yeah, kwa hiyo sina adui. Unajua mimi kabla sijapata matatizo nilikuwa mtu niko fair kwa kila mtu. Kwa hiyo hiyo kusaidia ndio nasema Chidi kasaidia, Chidi kasaidia, ndio maana watu wengine wanaona mimi natamani kulia Chidi akasaidia, ni kweli nimesaidia kweli. Yaani sio kusema Fid Q kutana naye kumpa 100,000 200,000 au kuniomba.
Yeah. Sana tu.
Yes, sisemi hiyo kwamba natafuta sifa.
Okay.
No, huwezi kusema, siwezi kukaa kwenye kamera yako Skyna.
Ukaanza kuongea hivyo.
Interview yako ni kubwa, unaona watu wengi.
Yeah.
So ni yeye artist anayesikia aichukulie mimi natengeneza na trip wewe.
Yeah.
Lakini mimi naongea real kwamba yes, nimewahi kusaidia.
Sure.
Yeah, fulani nimewahi kumsaidia, fulani nimewahi kumsaidia, wengi nimewahi kuwasaidia. By the way, pale nyumbani kwangu Ilala Magorofani sijui msanii gani hajawahi kuja, labda hawa kina Maua Sama, yeah, yule na hajawahi kuja.
Okay.
Lakini sio Lady Jaydee pale Lady JD pale kashakuja, Professor J pale kashakuja, Star Thomas pale kashakuja, Bayana Zoro pale kashakuja, Dully Sykes pale kashakuja, Kabaisa kashakuja.
Wengi ukuja pale. Okay.
Nimeongelea wasanii wachache ambao kwa haraka ni ambao ni naangizia wakubwa, right?
Yeah. Unawakumbuka haraka haraka.
Sasa wadogo wengi wote hamna ambaye hajakuja. Dino kashakuja, hamna Mchizi Mox kashakuja.
Sijui nani hajawahi kuja. Hamna ambaye hajawahi kuja. Lisia wewe kuja kipindi kile pia nilimpiga, alikuwa anakuja na wazee na askari. Umeona? Kwa hiyo hamna ambaye hajawahi kuja. Yote kashakuja.
Yeah.
The comedy ile yote ishakuja. Hakuna mtu hajawahi kuja. Hamna hajawahi kuja.
Sure.
Shilole kaikuja.
Oh.
Long time alikuja, ndio alikuwa anatafuta kuwa la familia, naomba kwa la familia.
Oh.
Shilole, yeah. Na yule Gabo.
Ikawaje mkamtosa?
No, alikutana na vijana wale walikuwa kipindi kile walikuwa na nini?
Mm.
Lakini waliongea naye.
Yeah.
Hamna paje kuja. Pale hamna hajawahi kuja.
I see.
Hawa labda wanakwambia siku hizi yule nani yule dogo nani yule wa Zanzibar mmoja yule wale ndio siwajui, lakini wasanii wote wanaojua wanaona wanajua kweli kwa Chidi tushaenda.
Mm-mm. Yeah. Okay.
Kwa AY kashakuja. Mwana FA kashakuja.
Mm.
Si umeelewa? Chege ameshakuja.
I see.
Sugu ameshakuja. Temba ameshakuja. Si nani niseme, hakuna mtu hajawahi kuja pale Ilala magorofani. Wako wapi hao ndugu zangu? Wanataka nikiwa naongea hivyo waseme Chidi naongea sana ama naomba omba ama nafanya nini nini? Nitasema wapi? Ili muone kwamba you see, yeah, why mnafanya hii?
Yeah.
Why? Mimi nilikuwa naonesha watu kwamba oi, love, love, love. Ndio nilikuwa naonesha watu hivyo.
Mm.
Baadaye ije kuwa love iwe love iwe love. Na siri, Wasio wakasema Chidi analialia au analazimisha, no.
Mm. Oh, yeah. Sio hivyo. Yeah.
Naonesha wananchi jinsi gani saa zingine mtu unaona, oh man, sisi wenyewe man, ndugu wenyewe tunazungushana sehemu moja, tunajihifadhi.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo wadau wakija wakituzingua akili tunazingulika kirahisi sababu tumejiweka sehemu moja.
Okay. Yeah.